Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye fadhili nyingi sana, Mungu ni mwaminifu. Ninamuinua Mungu kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya uzima ambao Mungu ameweka ndani yako. Leo nimetuma ujumbe na nitakuwa nafanya hivi, natuma andiko alafu watu walitafakari na baadaye nitalipitia kwa kulifundisha. Kuna anointing of healing ambayo inaweza ikafanyika ndani ya maisha ya mtu tofauti na watu wanavyofikiria. Bwana apewe sifa. Kwa lugha nyingine, kuna upako, kuna mafuta ya uponyaji ambayo Mungu anaweza akatumia kutoka ndani ya mtu yakamhudumia mtu mwingine na kupona tofauti na mtu anavyofikiria. Bwana apewe sifa. Kuna wakati mwingine mtu mwingine anaweza akashindwa kufanya huduma ama akashindwa kuwahudumia watu wengine, kuachilia uponyaji kwa wengine kwa sababu ya yeye mwenyewe kuona mazingira ni magumu ama akiwa na udhaifu ndani yake. Hii ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi walio watumishi na wale ambao wanatembea katika njia ya utumishi. Maanake wanaotembea katika njia ya utumishi maanake si watu ambao ni wa kusimama madhabahuni kuhubiri, ni watu ambao wanaweza kuzungumza na mtu maneno ya faraja na akapona. Hii ni njia ambayo watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba inawezekanaje mimi nikawa kwenye maumivu ama kwenye mazingira magumu alafu nikamsaidia mtu mwingine na akawa vizuri. Bwana apewe sifa. Na kuna mtu mwingine alikuwa ananiambia, yani ninaweza kumwombea mtu juu ya jambo fulani ambalo pia hilo jambo linanitesa mimi na Mungu akamsaidia, alafu mimi Mungu akakaa kimya. Akaniuliza, prophet ni kitu gani? Ukiwa na mafuta ndani yako, nimetumia mafuta maanake ni neno halisia kibiblia. Unajua upako si neno la kibiblia. Upako si neno la kibiblia. Anointing ama anointing maanake ni mafuta. Korabaseke. Okay, nisiendelee huko lakini nataka unielewe kwa hapo tunapotumia neno mafuta ili usifikirie vingine. Sasa mtu anaweza kawa na mafuta ya uponyaji juu ya watu, ama nitumie tu hilo neno hilo ambalo umezoea, upako wa uponyaji juu ya watu, na asiweze kushangaa ule upako wa uponyaji, yeye asiwe na ile afya, lakini akaachilia ile afya juu ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiweka kusudi la uponyaji ndani yako hutumia njia mbalimbali ili aweze kuponya watu wengine. Kwa hiyo inawezekana ukawa kwenye mazingira ambayo ni magumu, alafu Mungu akakwambia mwekee mkono mtu ambaye pia yupo kwenye mazingira magumu kama yako, na ukahofia, mbona ninaweza nikamwekea mkono na mimi niko kwenye tabu hii, inakuwaje? Meremaseketeria. Anointing inakuwa na njia zake za kujidhihirisha. Haleluya. Okay, nataka tusome hilo neno ambalo niliwatumia, kitabu cha Isaya, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Anakwambia, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maumivu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, unaweza ukapitia mazingira magumu ili watu ambao Mungu amekukabidhi waweze kuwa na hali ya uponyaji. Mara maseke. Leo mtumishi mmoja wa Mungu akawa ameposti kwenye status yake, Apostle GK akasema hakuna watu ambao wanapita kwenye hali ngumu kama watumishi wa Mungu. Hawafurahii ndoa, hawafurahii mali, hawafurahii chakula, wanajitesa kwa ajili ya watu. Hawafurahii fedha, wanajitesa kwa ajili ya watu. Nikamwambia Mungu, oh wow, that's good. Amen. Sasa unaweza ukapita kwenye mazingira fulani, kwenye hali fulani. Ile hali ambayo unapita si kwa sababu umemkosea Mungu, si kwa sababu labda umeachana na Mungu, bali Mungu anakupitisha pale ili uweze kubeba mzigo wa mtu ambaye Mungu amekupatia ili umtolee hesabu. My God, my God. Yesu Kristo alipitia kupigwa, alipitia mateso, alipitiwa kujeruhiwa kwa makosa yetu. Lakini ili sisi tuweze kupokea ile hali ya uponyaji, nguvu ya uponyaji inaweza kujidhihirisha kwa njia tofauti. Kwa hiyo unaweza ukasema, mbona mimi ni dhaifu? Nawezaje kumtumikia Mungu nikiwa dhaifu hivi? Katika ile hali ambayo unajiona wewe ni dhaifu, unajiona wewe ni hali ya kuumwa, kuna mtu anahitaji kupokea uponyaji kwa sababu wewe tayari umepita kwenye hayo mazingira. Mara bashike. Sikiliza, injinia wa barabara wakati anapasua mwamba ili atengeneze barabara, alipitia mateso makali. Aliweza akalala porini, vifaa vyake vikalala porini, akafanya kazi kwa mateso ili sisi ambao tunapita sasa hivi kwenye ile barabara tusipitie yale mateso. Kwa ukiwa kama kiongozi ambaye Mungu amekuweka katika familia, Mungu amekuchagua katika familia, Mungu amekuchagua katika jamii, Mungu amekuchagua kwa ajili ya taifa, unaweza ukapitia mazingira fulani magumu, si kwa sababu Mungu amekuacha, ni kwa sababu ya kundi ambalo unalo nyuma yako. Yesu wakati anapita kwenye mateso ya msalaba, si kwamba Mungu alimwacha, bali Mungu aliruhusu apite pale kwa sababu yetu sisi ambao tuko tumfuata. Kwa hiyo ili watoto wako waone uzima, Mungu anaruhusu upite sehemu fulani ili hao watoto wawe wazima. Kuna siku Mungu alikuwa anazungumza mimi kwa habari ya vita ya mzaliwa wa kwanza. Vita ya mzaliwa wa kwanza. Anapita kwenye vita vikali. Muda mwingine wazazi wanaona hana faida. Muda mwingine ndugu zake wanaona huyu ni nini? Yaani huyu ni kaka yetu bure, ama huyu ni dada yetu bure tu. Lakini anapita ile na anakuwa na uvumilivu kwenye ile, ili wadogo zake waone baraka za kimungu. Mungu atusaidie sana. Nini unaona wakati unapita kwenye mateso? Unaona Mungu amekuacha, ama unatazama wale ambao Mungu amekupa? Kama ukiwa ni leader Ukiwa ni kiongozi, jua kuna sehemu lazima upite kwa ajili ya watu wako ili wawe salama. Lazima ulipie gharama ukiwa ni kiongozi, lazima ulipie ile gharama. Sasa hivi almost ni saa 8:40. Nipo hapa ninaomba tu, ninamsihi Mungu. Kwa nini niko hapa hadi sasa? Kwa nini nimeacha kitanda, nipo chini kwenye hii tiles? Ni kwa sababu ninalipia gharama kwa ajili ya wana wa CLC. Wana wa CLC, kwa ajili ya yule ambaye anaamini juu ya madhabahu ya CLC. Wakati kama huo unaweza ukaona, mbona mimi nateseka? Kwa nini naacha usingizi? Kwa nini naacha kitanda? Muda mwingine unaamka, unalala asubuhi, afu watu wanakuja, yaani umelala mpaka sasa hivi una raha gani? Hajui jinsi ambavyo unapita. Hajui wakati yeye amelala, wewe ulikuwa unaomba. Lakini unapita hivyo kwenye matamko na matamshi ya watu wa aina tofauti kwa sababu ya kundi ambalo Mungu amekupa. Yesu amepita kwenye mateso kwa sababu sisi tuwe wazima. My God, my God. Baba, ninaomba kwa habari ya kila ambaye umemweka humu ndani, ambaye ni kiongozi kwenye eneo fulani, ni kiongozi kwenye familia yake, ni kiongozi kwenye jamii yake, ni kiongozi katika kanisa, ni kiongozi juu ya taifa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yake. Hata sasa hujaruhusu adui amalize hatua zake. Nguvu yako ikamuishe, nguvu yako ikamuinue, mpe matokeo kwenye maisha yake. Baba, Kristo alipita, lakini hakukaa kwenye yale mateso, bali aliuleta uzima. Baba, huyu mtu huyu asikae kwenye mateso, bali alete uzima katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen.